Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Ni muda mfupi matokeo ya darasa la saba yalitoka. Sasa leo Disemba 17 selection za kidato cha kwanza zimetoka. Yaani mtoto wako kama alifaulu darasa la saba basi amechaguliwa kwenda kidato cha kwanza. Kwa hiyo unachotakiwa kujua ni kama mzazi ujue mtoto wako amepangwa shule gani, lakini ni vitu gani ambavyo anatakiwa kwenda navyo mwezi Januari. Sasa leo nahitaji nikuoneshe namna ya kuona sehemu ambako mtoto wako amepangwa. Unachotakiwa kufanya, utakuwa na simu yako ya mkononi kama hii, unachoingia utatafuta, utaingia katika search engine yako, na mimi mara zote ni mtumiaji wa Google Chrome. Kwa hiyo utatumia Google Chrome, utasearch, utaingia katika Google Chrome, utaiclick namna hii au search engine nyingine tofauti na hiyo, na kisha utakuja hapa juu, andika tu neno NECTA, NECTA namna hii, alafu uta search. Ukisearch namna hii neno NECTA, kitakachotokea ni kwamba utaingia katika huu ukurasa wa Baraza la Mitihani la Taifa, na utachofuata cha pili utabonyeza ile neno lenyewe NECTA hapa juu, na ukiklik neno lenyewe NECTA, nafikiri uta scroll down mpaka sehemu hapa pameandikwa news. Nafikiri utaona Disemba 17 taarifa kali au mpya ni ya kwanza ni kwamba maelekezo ya kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2024, lakini pili yake kuna wanafunzi waliochaguliwa kidato cha kwanza 2024. Kwa hiyo kama mzazi utaingia katika hii ya kwanza ambayo ni wanafunzi waliochaguliwa, na utachofanya utakuja hapa sehemu kwenye mkoa. Je, mtoto wako alichaguliwa kwenye mkoa gani au alikuwa alifanya mtihani mkoa gani? Kama yuko Arusha, Iringa, yani mkoa wote ambao mtoto wako yupo ndipo ambapo shule yake ya msingi alifanyia mtihani utaiclick. Kwa mfano tuchukulie labda ni Dar es Salaam. Kwa hiyo utaiclick mkoa wa Dar es Salaam, au kama ni Pwani ni wapi utachagua. Kisha utachofuata utaangalia alikuwa ile shule ya mtoto wako iko halmashauri gani. Je, halmashauri ya Dar es Salaam iko Temeke, iko Kigamboni, iko Ubungo au Kinondoni? Kwa mfano tuchukulie labda ilikuwa ni Ubungo. Kwa hiyo utachagua sehemu ya Ubungo au sehemu nyingine ambayo shule yako ipo. Kisha utaitafuta ile shule ya mtoto wako ambayo amesoma ni ipi. Kwa mfano tuchukulie kwamba mtoto wako labda alikuwa anasoma labda shule ya hii inaitwa Kirungule Primary School, utaikliki hapo au utatafuta, utaikliki hiyo Kirungule namna hii, na ukisha kliki neno hili shule Kirungule, utakuja kutafuta jina la mtoto wako. Manake usipoliona hapa, manake kwamba mtoto wako hajachaguliwa kwenda kidato cha kwanza, sawa. Lakini ukiangalia hapo utakuja kuona, utagundua hapa kuna jina la namba ya mtihani, jina la mwanafunzi, jinsia yake, alichaguliwa kwenda wapi, aina ya shule, lakini wilaya hiyo shule ilipo. Kwa mfano tuchukulie huyu wa kwanza anaitwa Samiri Saidi Mwinyamvua, ni mwanamke amechaguliwa kwenda Kibwegere, ambayo aina ya shule ni kutwa, lakini iko Ubungo Manispaa. Kwa hiyo utakuja kuona wamechaguliwa Goba wapi, hapa ndipo utaona shule ambazo mtoto wako amechaguliwa kwenda. Nafikiri utakuwa umeona hii ni process ya shule zote, yani ya mikoa yote. Unachofanya unaingia kwa hapa, unabonyeza hii shule, unabonyeza hapa kwenye hiyo orodha, unachagua mkoa wowote ambao mtoto wako yupo, ambao hiyo shule ya mtoto wako ipo. Kwa mfano kama ni Kigoma, unachagua Kigoma, kisha unachagua manispaa au wilaya ambayo mtoto wako yupo. Kwa mfano kama manispaa labda ni ya Kasulu, unachagua Kasulu ambapo ndo shule ipo, unaitafuta ile jina la shule. Kwa mfano shule zikiwa nyingi na unashindwa kuona, unaweza ukabonyeza hapa pembeni pameandikwa kwenye hivi mistari mitatu, alafu unakuja sehemu hapa andika find in page, unaandika, unatafuta ile shule labda Kalera, unaandika neno Kalera, labda ndo shule ya mtoto wako. Unaona, utaona imefunguka Kalera hii hapo, utaibonyeza kisha utafungua na kisha utatafuta jina la mtoto wako. Unaweza ukatafuta, unaweza ukaandika jina la mtoto wako hapa, labda anaitwa Zera. Zera, nafikiri ukibonyeza utaona jina linakuja la mtoto wako Zera Festo Zera Festo Tunga ni mwanamke kaka amechaguliwa kwenda Kumgaza ambao ni kutwa na iko Kasulu DC. Hivi ndivyo namna ya kutafuta jina la mtoto wako kama amechaguliwa kwenda kidato cha kwanza. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.